Mambo vipi, uko fresh eh? Hii ndio inaitwa Ishi Kistaa. Ukisikia ile show pekee hapa mjini inayotoa ndoto za mtu za kukutana na star wake na kuziweka kwenye maisha ya uhalisia, ndio sisi hapa Ishi Kistaa. Mimi naitwa Kennedy the Remedy. Watu walikuwa hawaamini pengine unaweza ukatimiza ndoto yako ya kukutana na star wako, lakini kupitia Ishi Kistaa wengi wamekwisha kuamini. Najua hata wewe unatamani kutimiza ndoto yako ya kukutana na star wako. Ni rahisi sana. Kwanza uwe mteja wa Vodacom, utatuma neno star kwenda namba 15670. Rahisi sana. Kama hivyo tu, then pengine unaweza kuwa mshindi wetu wa wiki inayokuja. Sasa tayari tuna mshindi wetu. Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo ametimiza ndoto yake ya kukutana na star wake. Zile sehemu ambazo ametembelea ni za kistaa, hadi ya kistaa. Yeye mwenyewe amekwisha kuwa star kupitia Ishi Kistaa. Hii sehemu kama ambavyo unaiona ni sehemu ambapo watoto wa kike wanakuja kupendeza, kuja kuchagua viwalo vya ukweli sana kwa ajili ya wao kuweza kupendeza. Na hapa ndipo ambapo mshindi wetu kutoka Ruvuma anaitwa Shuku, binti mmoja mrembo sana, anapokuja kupiga shopping yake na star wake. Sasa sitaki kuongea sana, nataka nikuonyeshe ambavyo jinsi tunavyosema Ishi Kistaa na watu wanaishi kistaa kweli. Usisahau hata wewe unaweza kuwa mshindi wetu wa Ishi Kistaa. Tena tukamuone Shuku anapopiga bonge moja la shopping inaitwa Amazing. Alright?
Hili ndio duka kubwa ambalo wewe unaweza ukaja hapo ukafanya shopping yako.
Okay.
Yeah, asante dada.
Asante.
Mambo safi mzima?
Mambo zenu. Karibuni.
Asante.
Safi, karibu tunaisha. Asante.
Nimemleta mrembo huyo. Tuje tumpe vyombo hapa ili apendeze.
Usijali, karibu utapata vitu vyote unavyohitaji. Asante.
Ndio upande wa nguo za kike, sio?
Ya unaanzia hapa
Lakini wewe ungekuja uje kunisaidia kidogo eti.
Eh.
Njoo nisaidie, nataka huyu atoke vizuri humu ndani. Yaani akitoka hapa abadilike kabisa.
Badilike.
Unaona jinsi alivyo? Kwa nataka akitoka hapa awe ameshine kabisa. Sawa.
Haina ubaya.
Kwa nataka wewe pia unisaidie huyu kumtafutia chaguo zuri, ingawa yeye mwenyewe atasema anataka kitu gani. Zipo nyingi huku, njoo angalia. Tuanzie wapi sasa kwa jinsi alivyo?
Unapenda sana modo, kibode, kwanza jeans.
Unapenda sana jeans?
Yeah.
Eh. Unapendelea rangi gani? Mimi nashauri lakini ya blue eh.
Blue. Yeah.
Blue itakuwa vizuri.
Na hii kama friend. Na haijachana sana.
Lakini unaingia humu na mwili wako.
Yeah, naingia.
Unaingia humu usije tena ikaja ikawa balaa hapa.
Eh. Namba 30 navaa.
Sasa sasa hapa.
Yeah.
Sawa, mimi naona hiyo iko poa zaidi. Tuna inavutika na mpira. Hii namba ngapi da?
32.
32. Wewe umesema anajaribu, anaweza kaingia.
Kama hiyo. Okay.
Lakini wewe mwembamba.
Inavutika.
Inavutika.
Yeah. Iko kila size.
Naona kuna vitu vingi hapa. Nafikiri hatuwezi tukakosa tunachokihitaji.
Ah, tuwezi tukakosa.
Hatuwezi tukakosa kabisa.
Tutapata
Wewe unajua huyu mpana usimwangalie juu juu. Wewe unaona bodi yake ilivyo. Hiyo inaendana na hiyo. Okay. Hizi ziko poa.
Kwanza kuvalia jeans yake.
Na tuchukue hata kama kadhaa ili akijaribu inakuwa vizuri zaidi. Kwani unapendelea zaidi kuvaa nguo za rangi gani?
Blue, njano, nyeupe.
Blue, njano na nyeupe. Na okay, mchagulie mtole na nyeupe moja.
Nyeupe hii hapa. Kwa ajili ya jeans nyeusi.
Ya, kwa ajili ya jeans jeusi ya. Na okay, sawa.
Kuna shati kama hivi. Iko kama
Hiyo ni top. Wow. Unaonaje?
Iko sawa. Nzuri.
Nzuri. Nzuri umeipenda?
Eh, nimeipenda.
So unasema tu nzuri, kile kitu tunasema kizuri. Tukiwa unataka ukitoka hapo umetoka chikopa. Mbona unatuchanganya? Maana kila unayotoa ni nzuri. Utamchanganya atashindwa kuchagua. Atajaribu, itakayomkaa vizuri ndio hiyo hiyo. Sawa.
Kuchagua.
Eh.
Ah, nafikiri tukajaribu sasa. Ya, hii top imedondoka pia. Upendi sketi?
Sipendelei sana sketi.
Sketi nzuri, lakini mwanamke akivaa sketi anapendeza. Akivaa sketi hivi, kila mtu na upendeleo wake.
Kila mtu na upendeleo wake. Eh.
Wewe kuvaa sketi. Ah, si mchezo. Ah, okay.
Please take a selfie.
Wewe matata sana. Ah. Sawa. Ah, msogea kidogo. Hapo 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 hapo. Ah, sogea nyuma kidogo. Kaa karibu sikuoni vizuri. Hebu geuka, geuka nyuma. Jiachie mtoto, unaogopa ogopa. Ya, sio mbaya, sio mbaya. Umependeza lakini hebu nenda kajaribu nyingine tuone. Mpe hiyo jinsi ya blue hiyo. Yeah. Wow. Umependeza. Hem, sogea kidogo nikuone. Ah, usifike huku. Wewe ishia hapo hapo. Ehe. Geuka nyuma. Ah, kimgongo kinaonekana. Kimgongo kinachungulia kidogo. Sawa basi hebu nenda kubadilisha nyingine nikuone. Ba kuna ile kama suruali ile pamoja na shati kama vinaendana hivi. Hem, jaribu ile kwanza. Yeah. Wow. I say, mbona umependeza hivyo jamani? Eh? Hongera, hii ndo nimependa mimi. Hongera sana, umependeza sana. Hivi ndivyo nilivyokuwa nataka uonekane.
Asante.
Na hata hivi tukitembea mimi na wewe, si unaona tunavyoendana?
Asante. Eh. Eh.
Hivi ndivyo nilivyokuwa nataka mimi uonekane.
Asante.
Na nikwambie sasa hivi nakupeleka sehemu ambayo naamini hujawahi kufika. Ni sehemu ambayo mastaa kama sisi tunapata lunch pale au chai asubuhi au chakula chochote kwa ujumla na vinywaji, sawa?
Asante. Asante.
Twende tukamalize siku yetu kwa sababu hii siku ni ya siku yako leo.
Asante.
Usiwe na shaka. Okay, special day for you. Ah, hongera sana umenisaidia. Naona umemtoa mrembo Chikopa, amependeza kweli kweli.
Lazima abadilike.
Ah, amebadilika jamani. Hivi sivyo alivyokuja kabisa. Ah, vipi kwanza? Unakionaje chakula?
Chakula kizuri, kitamu.
Kitamu.
Yeah.
Kweli?
Sana kitamu na kizuri.
Sawa.
Nimekipenda sana.
Sawa, tuongee sasa. Umefurahia shopping ya leo?
Shopping ya leo nimeenjoy sana. Kiukweli nimefurahi.
Umefurahi?
Nimefurahi sana kwa shopping yako uliyotufanyia.
Sawa sawa. Na mimi hicho ndio kikubwa ya. Na kikubwa kitu ambacho naweza kusema ni kwa nataka wewe ufurahi.
Okay.
Kama nilivyokuambia leo tunaishi maisha ya kistaa. Na naamini sehemu hii nilokuleta hujawahi kufika. Ushawahi kufika hapa?
Ah, sijawahi kufika.
Ushawahi kufika?
Ya, ndo mara ya kwanza kufika. Pia nafurahi, nasema asante kwa kunifikisha hapa.
Usijali. Usijali, wewe jiachie tu. Kikubwa furahia chakula.
Okay.
Na nafikiri huu ni wakati wangu mimi wa kuweza kukuuliza wewe baadhi ya maswali mawili matatu.
Okay.
Anyway, au nikupe wewe nafasi ya kuniuliza mimi maswali huku tukiwa tunaendelea kula.
Ah. Haya, nashukuru kwa kunipa fursa hiyo ya kuuliza maswali. Swali langu la kwanza ni hivi. Naomba kufahamu kuhusu movie zenu za kibongo, mnaishije ishije na wasanii wenzako, maisha ambayo mnayoishi katika filamu zenu. Yeah.
Mimi naweza kusema kwamba unapozungumzia maisha, tunaishi maisha ya kawaida tu kama wasanii. Lakini kikubwa kwa sababu lengo letu sisi ni kurekebisha jamii. Ya, msanii unajua anapofanya kitu, nia na madhumuni ni kuelimisha na kuburudisha. Kwa sisi kwa ujumla tunaishi vizuri tu, nashukuru Mungu. Hata ukiangalia umoja wetu wa wasanii pia uko vizuri, wengi tuna mawasiliano ya ukaribu. Na ndio maana imekuwa rahisi hata mimi kuonana na mimi kama hivi.
Okay, nafurahi kusikia hivyo.
Asante.
Pia napenda kujua migogoro inayowakumba katika movie zenu, migogoro.
Migogoro aje yani?
Yaani jinsi matatizo ambayo mnayakuta katika filamu zenu.
Ah, okay. Yaani kama changamoto sio?
Changamoto ya.
Changamoto ya.
Changamoto ni nyingi.
Mm.
Changamoto ni nyingi, naweza kusema kwamba game yetu bado inahitaji kupewa support. Nazungumzia support kutokana na wadau wakubwa kwa sababu game yetu bado ni changa na inahitajika ikue zaidi.
Mm. Mm.
Nikiwa na maana kwamba sasa hivi mtu hauna uwezo wa kufanya story kubwa sana ambayo labda mtu unaweza ukaifikiria kutokana na budget. Na kwa jinsi budget ilivyo, ni lazima mtu ufanye story ya size ya kati ili iweze kuendana na budget. So wakitokea wadau wakubwa ambao watawekeza katika game yetu, kwa kuna zile stories za kitofauti na hizi ambazo unaziona wewe zitafanyika.
Mm.
Kwa hiyo changamoto kubwa pia ni hao unaweza kusema wawekezaji au unaweza kusema ni wadau wa kujitokeza kuja kuwekeza katika game yetu.
Okay.
Na naweza kusema changamoto nyingine ni wasambazaji. Still bado tunategemea msambazaji mmoja ambaye ni Steps Entertainment.
Mm.
Lakini anajitahidi, lakini still bado haitoshi. Tunahitaji wasambazaji wengine zaidi wajitokeze katika game yetu ili kuweza kuitangaza na kuikuza sanaa yetu. Yeah, nafikiri nimekujibu vizuri.
Yeah, umenijibu vizuri. Nafurahi pia kusikia hivyo.
Yeah. Sawa, jiachie kula, mbona wewe sikuoni ukila?
Nakula nakula. Kingine napenda kujua kwa nini, kwa mfano nyie waigizaji, napenda kufahamu, yani kufika ile hatua mtoke kama kina Diamond katika nyimbo zao, mtoke muweze kufanya kama wao wanafanya na wasanii wakubwa wakubwa.
Yeah.
Nyie mbona hatujaona katika movie zenu mnafanya na wasanii wakubwa?
Yeah, okay. Sawa, sema naweza kujizungumzia mimi kwa sababu leo uko na superstar mimi, sio?
Yeah.
Kwa mimi binafsi naona hicho kitu bado hakijatokea, lakini still bado tunahangaika katika kujitangaza zaidi.
Mm.
Nikiwa namaanisha kwamba unapozungumzia labda msanii kutoka Nigeria, ni wasanii ambao tayari wameshapiga hatua international katika game ya filamu, tofauti na sisi.
Mm.
So pia changamoto wakati mwingine zinatokea unapomapproach mtu, alafu unamkuta mtu labda hajawahi kuona filamu yako, yani hakujui.
Mm. Nakujua.
Umeona? Kwa sasa kikubwa tunajaribu kutengeneza connection, link nzuri ya kukutana nayo.
Mm.
Mimi naamini kwa mimi binafsi kama sasa hivi ukiangalia nimeshapata contract ya kufanya filamu Kenya.
Mm.
Kwa hiyo hiyo kwangu mimi tayari ni mwingiliano, na naamini kabisa muda unavyozidi kwenda naweza akatokea mambo kama hayo, kumuona vile unavyomuona Diamond labda anafanya collab na mtu fulani, kwa hiyo utamuona Mlela anafanya movie na Van Vicker, umeona kina Lamse.
Mm. Mm.
Na wazungumzia wasanii hao kwa sababu wao ndio stage ambayo unaweza mtu ukawapata kwa urahisi.
Okay, wewe kama wewe sasa katika hili jambo unalichukuliaje?
Kwa maana gani?
Kwa maana kuwa kuigiza na mastaa wakubwa kama kutoka Nigeria, wewe unalichukuliaje?
Yeah.
Unaliona liko sawa katika nchi yetu?
Yeah, hili jambo liko sawa kwa sababu kwanza unapoigiza na msanii mwingine unapata kujitangaza zaidi.
Mm. Mm.
So ukiweza kujitangaza zaidi, manake ni advantage kwako wewe kama msanii kuweza kufika mbali.
Mm.
Umeshaelewa? Kwangu mimi nalichukulia hili swala kama ni changamoto. Na ni changamoto kubwa ambayo mimi binafsi naamini siku moja utanizungumzia Mlela mwingine tofauti.
Mm.
Wewe ni shabiki yangu mkubwa, si ndio?
Ndio.
Nataka uniambie filamu yangu gani ambayo wewe unaipenda kuliko?
Kicheche na hiyo na Hitback.
Hitback.
Mm.
Okay, Hitback. Sawa. Nizungumzie Hitback. Hitback kuna kipande gani ambacho wewe unakipenda zaidi?
Ni pale ambapo ulikuwa unakimbizwa na mapolisi ya.
Mapolisi ile porini.
Nilienjoy sana pale ulipokuwa unakimbia kule wanakukimbiza na vitu kama hivyo.
Yeah, asante. Ingawa ile nikwambie ile sini ya kukimbia ndio ilikuwa sini ngumu sana kuliko sini yoyote.
Mm.
Umefurahia kuwa hapa lakini.
Ya, nimefurahi sana.
Unajua hapa naitwaje?
Sijui panaitwaje.
Hapa naitwa Mlimani City.
Mlimani City.
Yeah.
Okay. Nafurahi kusikia hivyo.
Ungeniambia kabisa kwanza nielezee kuhusu umetokea wapi nyumbani.
Mimi ni mzaliwa wa Kilimanjaro ila natokea Songea na naitwa Shuku au Skola.
Sawa.
Mm.
Nimefurahi kukufahamu. Na kiukweli nasikia faraja sana ninapogundua kwamba kuna shabiki wangu kutoka Songea, ametoka Songea kwa ajili ya kuonana na mimi.
Mm.
Songea hakuna sehemu kama hii, sio?
Hamna. Songea hamna.
Kweli?
Nimezunguka kwa kweli, nimepita pita maeneo ya kule japokuwa tunaishi mjini kule, lakini wako nyuma sana.
Yeah.
Kimaisha wako nyuma sana. Yeah.
Hamna, ni kawaida, muda utafika.
Kawaida lakini kuna utofauti.
Yeah. Hamna vitu kama hivi. Yeah, kuna tofauti eh. Kiukweli nimefurahi sana.
Mm.
Na karibu sana Dar es Salaam.
Asante sana, nami nafurahi sana kusikia kuwa umefurahi na vitu kama hivyo.
Sawa? Ningependa uendelee kuniuliza labda kama una swali jingine.
Swali langu lingine kuhusu filamu zenu. Ni kipande gani ambacho huwa kinakupa wakati mgumu sana wakati unaigiza? Yaani mpaka unakuwa una mawazo kuhusu kile kipande.
Kiukweli naweza kusema mimi kama msanii, mi huwaga sichagui vipande.
Okay.
Yeah, mimi kwangu mimi ni mtu ambaye navaa uhusika, kwa hiyo kipande chochote naweza kucheza, ila labda kipande ambacho siwezi kusema nitacheza ni kipande cha kuigiza labda kama shoga.
Unafanya. Mm. Ah, okay.
Ukweli ukiniambia niigize kama shoga kitakuwa kitu kigumu kwangu, lakini kama msanii, kama mtu ambaye nimefanya training, kama mtu ambaye nina experience katika industry, naweza kuigiza kipande chochote utakachonipa.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, kwa sababu ni mtu ambaye naweza kuvaa uhusika.
Mm.
Nafikiri mwenyewe unajua, si unafuatilia filamu zangu?
Nafuatilia sana. Kwa nini unashindwa kufanya hicho? Kwa sababu pale unafanya tu, sio kama ni ukweli ndio wewe.
Ah.
Ni nini hasa kinachokusababisha mpaka ushindwe kufanya?
Ah, kweli kweli kweli, lakini da yani sitovaa uhalisia. Mimi ni msanii ndio, lakini naamini sitovaa uhalisia kwa sababu
Utahisi kama vile watu watakuchukulia wewe ndio yeye.
yani no, si watu, lakini da
Mm.
yani jinsi nitakavyo uhalisia wangu utakuwa mdogo sana, kwa sababu ni kitu ambacho kiko kinyume kabisa na hisia zangu, yani hakipo katika kichwa changu.
Mm.
Kwa hata kusema eti nipate time ya kukiweka kichwani alafu nikifanye itakuwa kigumu sana.
Ah, okay. Mm. Ah, unawachukuliaje wale ambao wanaigiza vipande vile? Kwa sababu wewe upendi, na kuna wakati mwingine unaweza ukatizama filamu zao na ukaona wameigiza vile, wewe unawachukuliaje?
Na kiukweli mimi naona ni majasiri, ni majasiri na ujasiri huo mimi umenishinda.
Kwa nini na wao sio jasiri? Ah.
Ujasiri huo umenishinda. Siwezi kuwa jasiri hapo.
Ila ingekuwa vizuri na wewe ungejivua. Unajivua ujasiri eh?
Hapana.
Unafanya na wewe ili katika kila kipande, yani wewe ikija tu filamu unaambiwa igiza kwa unafanya tu yani eh?
Mm. Mm. Hapana.
Mm.
Tunaangalia vipi, unaenjoy chakula lakini?
Na enjoy sana eh.
Sawa sawa.
Na mpaka hapa ulipofikia katika filamu zako una program gani?
Na unamaanisha malengo?
Malengo gani?
Programu zangu na malengo yangu ni kuwa msanii mkubwa wa kimataifa zaidi.
Mm. Mm.
Yeah. Na ndo kama hivyo nashukuru Mungu kama nimeshaanza kutoka, kama sasa hivi nafanya tamthilia Kenya.
Eh.
Hiyo ni kitu kikubwa sana na nafikiri siku moja naweza kufikia malengo yangu Mungu atakapopenda.
Okay.
Lakini mimi malengo yangu ni kuwa msanii mkubwa international, niweze kuitangaza sanaa yetu, niweze kuitangaza nchi yetu.
Mm.
Kwamba siku moja ukimzungumzia Yusuph Mlela, unamzungumzia labda msanii mkubwa labda kama Brad Pitt, umeona?
Mm.
Umeona yani hivyo yani.
Kuhusu swala la mapenzi, wewe umeliweka upande gani katika maisha yako?
Mapenzi vipi? Embu weka mambo wazi kwanza nikuelewe. Maanake huko unapoenda wewe. Unaenda unachimba chimba.
Hamna, kawaida tu, kawaida.
Haya, niulize.
Ah, kawaida. Yaani kuhusu mapenzi, watu wengi huwa wanasema ni basic need katika maisha ya binadamu.
Ehe. Mm. Mhm.
Wewe unachukuliaje swala hili? Kwa sababu tunaona wasanii wengi wanabezi sana kwenye starehe nini, wanakuwa wahuni, wanakuwa wanabadilisha wanawake kwa sababu wanajivunia ustaa wao.
Okay. Sawa, ya. Hilo swala ni swala zito kidogo kwa sababu inapokuja swala la mapenzi ni swala ambalo liko complicated sana.
Mm. Mm.
Mtu unaweza likakuchanganya, lakini kwa upande wangu mimi nina mtoto lakini siko na mama yake, tulishatengana mimi binafsi, lakini nikizungumzia naliona ni swala la kawaida tu kiukweli. Kwa upande wangu mimi mapenzi hayanisumbui sana, ni kitu ambacho si basic needs kama unavyosema yani, lakini kitu ambacho kikitokea wakati mwingine unafanya hivyo yani, lakini kikubwa ni mimi concentrate katika kuyajenga maisha yangu, lakini si katika mahusiano zaidi.
Oh. Mm.
Eti mahusiano ndo ya nifanye mimi ndo nijenge maisha yangu? Hapana, maisha yangu nimeyajenga maisha kama maisha na mahusiano kama mahusiano. So hapo kikubwa mimi natofautisha tu, kuna wakati wa mapenzi na wakati wa kufanya kazi.
Mm. Mm.
Unachotakiwa wewe kuconcentrate katika kile ambacho unakifanya.
Mm.
Mapenzi ikifika muda wake, mapenzi yanajitokeza yenyewe automatically. Mapenzi si jambo la kulazimisha, na utasema ulazimishe, mwisho wa siku utaumia.
Sawa. Mm.
Kama mimi labda ni force, nitashindwa hata kuigiza, sio hivyo yani.
Mm.
Kwa hiyo yani kwamba mapenzi ni kitu ambacho kinakuja automatically, so kinahitaji time. Automatically kinakuja, unashangaa umempata mtu, mmeendana, Hivyo.
Umesema una mtoto, mtoto wako unaishi naye au anakaa upande gani?
Wewe, mara nyingi mtoto wangu anaishi na mamake, lakini muda mwingi pia nakuwa naye mimi kwa ajili ya outing, kwenda kumchukua na kutoka naye hivyo.
Kwa nini msingeishi pamoja?
Hamna, unajua binadamu kuishi pamoja ni mipango ya Mungu. Umeona, na unapoona sababu imetokea, unaacha maisha yaendelee yenyewe. Sio lazima muishi pamoja, sione kama ni lazima. Sababu ukiangalia sio mimi wa kwanza, hata vizazi na vizazi mambo hayo yametokea. Umeshaona, eh? Lakini natamani pia mimi hivyo. Lakini ndio hivyo, kutokana na situation inabidi iwe hivyo, na ndio iko hivyo.
Ushajitokeza kwenye mahusiano mengine labda au bado una base na mama mtoto?
Wewe una maswali mob, mbona hapo umepakazia sana? Umepakazia?
Ni moja wapo ya maswali ambayo nakuuliza mimi, inabidi unijibu.
All right.
Nijibu na mimi nifahamu.
Kwa sababu ni wakuparungu, ni wakuruhusu. Okay. Right now bado niko single. Natulia kwa ajili ya kumsubiria Mwenyezi Mungu mwenyewe anipe mtu ambaye anaweza kawa ni sawa zaidi kwangu na tukaendana zaidi. Nafikiri hicho ndo kitu kikubwa kwangu mimi. Kula chakula kinapoa, wewe mbona uli kabisa? Ona mimi nilivyomaliza. Umefurahia?
Nimefurahia sana.
Aha, niambie. Unajua hapa naweza kusema kwamba mimi pia nimefurahi. Nimefurahi zaidi kwa sababu nimekutana na mtu ambaye anatoka Songea na ni mshabiki wangu kutoka Songea. Hicho ni kitu ambacho mimi najisikia proud sana. Kiukweli karibu sana. Na leo tupo katika show yetu ya Kuishi Kistaa, na leo umekutana na star mimi, na ndio maana hata sehemu nimekuleta ni sehemu ya Kistaa.
Nimekistaa.
Yeah. Tunapaona, najua hujawahi kufika. Umewahi kufika?
Sijawahi, ndio mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza. Sasa hapa naitwa Mlimani City. Kiukweli nimefurahi sana kwanza kukutana na Shuku. Nimefurahi sana kwa sababu ni shabiki wangu mkubwa, na isitoshe ni mtu ambaye ametoka Songea kwa ajili ya kuja kukutana na mimi. Kwangu mimi naweza nikusema ni blessing kutoka kwa Mwenyezi Mungu kumtoa mtu mbali huko kunifuata mimi, yeah, kama superstar. Nimefurahi sana kwa sababu unajua Songea ni mbali, ni distance sio. Mara kwanza alivyokuja alikuwa ni, naweza kusema alikuwa mpole, muoga muoga, na yote kwa sababu ya fever ile. Unajua mtu anamwona mtu ambaye hajawahi kumuona hata siku moja, so ilikuwa kama hofu hofu fulani, lakini baadaye alitoa hofu. Na hata tulivyoenda pale dukani kwenda kuchukua nguo alianza kuchangamka vizuri, na kweli mpaka tunapiga show nzima, kiukweli alikuwa ni mtu ambaye amerudi katika mood, na nilishangaa maswali alikuwa ananipiga. Sema ukweli naweza kusema yeah, mazuri mazuri. Wakati mwingine nilishangaa maswali ananiuliza mazito, ingawa kuna sehemu moja tu alitilia mkazo zaidi, lakini all in all nimemkubali Shuku, na mimi naweza kusema nimshukuru sana Shuku kwa jitihada zake zote alizozifanya kutoka Songea kuja hapa katika show hii ya Ishi Kistaa na kukutana na star mimi, ndio kama hivyo mlivyoona ya kiukweli. Na nataka niwaambie tu nyinyi mnaoniangalia sasa hivi, nyinyi kama mashabiki na wadau wa wasanii na wadau wa filamu au muziki, usikate tamaa. Show ya Ishi Kistaa ipo kwa ajili yako wewe kama kijana. So inawezekana sasa next time wewe itakuwa rahisi kwako kuja kukutana na msanii wako ambaye unampenda. Leo amebarikiwa huyu mdada kuniona mimi, lakini wewe pia kesho utabarikiwa kumwona star wako yoyote ambaye unampenda. Kwa hiyo usikose kuangalia show yetu, na nafikiri mambo yataenda mazuri, na wewe kama mshabiki utafurahia kukutana na star wako. Kiukweli Ishi Kistaa ni show babu kubwa, na usikose kuangalia Ishi Kistaa kwa sababu Ishi Kistaa itakukutanisha wewe na ule mtu umpendaye. Peace.
Ilikuwa tarehe 9 siku ya Jumatatu, nilikuwa zangu nyumbani, kapigwa simu na bwana Oscar Jobu kuwa nimekuwa mshindi wa Ishi Kistaa.
Nilipokea ile simu sikuwa naamini amini vile, lakini mwisho wa siku niliamini. Nikatoa ruhusa nyumbani, nikamwelezea mlezi wangu, ila alikuwa na sita sita, akaniuliza je, unafikia wapi? Nilijaribu kumuelesha elesha pale kuhusu mambo ya nauli na natumiwa nini. Mwisho wa siku akawa amenielewa. Nikasafiri ile Jumatano nikaja Dar. Nilipofika Dar nilifikia hoteli. Nilipofika hoteli nililala, hatimaye nikamkia siku ya leo ambao ni Alhamisi, ambayo ilikuwa siku ya kukutana na Bwana Mlela, mwigizaji ambaye ni star wa Bongo Movie. Mlela nimemuelewa sana, vitu ambavyo tulikuwa tunazungumza naye, maswali niliyomuuliza amenijibu vizuri na nimeyaelewa. Pia nashukuru kwa shopping nzuri aliyonifanyia, msosi mzuri tuliokula naye. Pia napenda kuwashukuru timu nzima ya Ishi Kistaa kwa kunipokea vizuri, nimeishi nao vizuri hadi muda huu naenda kumaliza show yangu ya Ishi Kistaa. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati, waendelee na moyo wao huo huo wa kuwapokea watu, pia kuwawezesha watu kufanya show kama hizi na wao waweze kuishi Kistaa. Hata wewe mtazamaji unayenitazama kwa sasa hivi, unaweza ukapata fursa ya kuishi Kistaa, ukaja kufanya kama mimi nilivyofanyiwa, ukamchagua msanii yeyote yule ambaye unaweza ukashiriki naye baadhi ya mambo kuhusu shopping, lunch na vitu kama hivyo. Unachotakiwa kufanya ni kwanza uwe mtumiaji wa mtandao wa Vodacom, ingia katika upande wako wa message, andika neno star, tuma kwenda namba 15670 na unaweza ukawa mshindi wa Ishi Kistaa kama mimi nilivyojishindia Ishi Kistaa.
Okay, umetizama jinsi ambavyo Shuku ameenjoy na star wake, si ndio? Bali ya kula bata na kwenda kufanya shopping ya nguvu, lakini pia amepewa ushauri ni jinsi gani anaweza akawa mwigizaji mzuri, si ndio? Pengine na wewe unaweza ukafanikiwa kuwa mshindi. Unachotakiwa kufanya ni rahisi sana. Andika neno star kuna namba 15670, then pengine wewe unaweza ukawa mshindi wetu wa Ishi Kistaa maybe next week. Sasa basi, unaweza kutupata pia kupitia tovuti yetu ambayo ni www.ishikistar.com au kupitia mitandao ya kijamii ni kupitia Twitter, Facebook pamoja na Instagram @ishikistar. Hivyo ndio ambavyo tunakuambia. Wiki ijayo wewe unaweza ukawa mshindi, hauwezi fahamu. Cha msingi jitahidi kutuma SMS mapema faster ili uweze kuwa mshindi wa Ishi Kistaa. Ishi Kistaa.